Tunakwenda kupresent maneno mazuri kwa baba zetu kama ambavyo huwa tunafanya kwa mama. Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi. Okay. Ni siku nyingine tena njema yenye mwangaza sana. Mara tu nimeamka siku ya leo nikamwaza baba. Hapa namzungumzia baba, baba yangu mimi, baba yako wewe, baba wa madhabahu haya. Baba aliyekuzaa na baba aliyekulea licha ya kwamba hakukuzaa. Baba aliyekupa upendo wa kwanza ambao usingeupata kwa mtu mwingine. Sawa? Najua wote tumesikia kuhusu sifa za mama mara nyingi sana, lakini ngoja nikukumbushe kuwa huyo mama bora uliye naye ametoka kwenye ubavu wa baba. Baba ni mwangaza na chanzo cha amani, upendo wa kwanza.
Baba aliyempenda mama yako kwanza kwa ajili yako. Baba aliyekupa upendo usiohitaji malipo. Baba aliyepambana kuhakikisha afya na usalama wako. Baba ambaye amekupa jina lake. Baba ambaye anakutambua wewe kama mtoto wake. Baba aliye mume wako wewe. Baba aliye baba wa watoto wako. Baba anayepambana na kupigania kwa ajili yako. Baba ambaye amekuwa akipambana kila siku kwa ajili ya familia na jamii yako.
Okay. Sijui kama unaelewa inamchukua gharama gani baba kuwa baba yako, baba kuwa mume wako, baba kuwa kaka yako, baba kuwa bosi wako, baba kuwa rafiki kwako, baba kuwa kiongozi wako na baba kuwa mchungaji wako. Baba ambaye hajawahi pata muda wa kutosha kupumzika, sababu kama angelilala hatima yako ingelala. Baba ambaye jamii imekuwa ikimtazama, ikitazama maamuzi yake kwa ajili ya hatima ya elimu, kazi, uchumi na ndoa kwa ajili ya familia. Baba ambaye amekuwa akipambana na makofi amekuwa akipigiwa mama.
Baba mwenye upendo uliojificha ndani ya ukali. Baba mwenye kujali kulikojificha nyuma ya ubizi na utafutaji. Baba akupaye ulinzi uliojificha nyuma ya sheria kali. Baba anayekufurahia na kukutakia heri licha ya maneno makali. Baba anayekufurahia na kukutakia heri licha ya maneno makali. Baba aliye sababu ya furaha ya mama yako. Baba ambaye mara nyingine dunia humsahau na kumweka nyuma, lakini yeye ndiye chanzo cha wewe kuonekana huko mbele. Labda ni kutaarifu kuhusu nafasi ya baba kupitia uumbaji. Achana na ule uumbaji wa kwanza wa kiroho. Kuna huu uumbaji wa pili ambao mtu wa kwanza kuaminiwa na Mungu duniani na kupewa mamlaka ya kumiliki na kutawala kila kilichopo ni baba.
Si kwamba mama hana nafasi, lakini aliyewavusha wana wa Israeli bahari ya Shamu ni nani? Ni baba. Na baba uliye naye sasa anaweza kukuvusha, anaweza vusha familia, anaweza vusha jamii, anaweza vusha nchi na hata akavusha dunia. Baba ni kiongozi, baba ni kichwa cha familia, kama vile Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Kama nahodha ajuavyo mwelekeo wa meli baharini, ndivyo baba alivyo makini katika kuongoza familia na jamii.
Msimamo wake ni thabiti, maamuzi yake huheshimiwa, maana kila lizukapo jambo lenye utata mwingi, bado hekima ya baba husawazisha na kuleta suluhu kwa wepesi kabisa.
Je, ni nani kama baba?
Awezaye kusimama kwenye nafasi ya baba. Kama Mungu anamwamini baba, hata sisi tunafaa kumwamini, tunafaa kumheshimu, tunafaa kumpenda, kumwombea, kumshangilia na kufurahia siku ya baba duniani. Hapo ulipo mshangilie baba. Baba, oh baba. Baba, heri ulizaliwa baba. Wewe ni mtu wa muhimu kwa familia, jamii, dunia na kanisa pia. Kwa baba yoyote uliopo mahali hapa, useme amina kwa maneno tutakayonena. Mungu awalinde, awahifadhi,
Mungu awalinde, Mungu awahifadhi, Mungu awapiganie, Mungu awashindie, Mungu awabariki na baraka zote za mwilini na za rohoni. Heri ya siku ya baba duniani.
Happy Father's Day.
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 Shangwe na vigelegele kwa vijana wetu.